Miritangaza kwamba dada Kaufman Bwana alimubeba mumwisha dozi, tulikuwa kumajiko kwa ile nayo tuna mshukuru Mungu kwa vile mateso ya mumwili na shishi inaisha. Bya kweli, kama tunamuuliza sema arudie, atasema kamwe mishitaluria. Eri bale Bwana kunabeba kwake mishiwe kama kuku mwaminifu tu wa bya kweli, ule atanza kungopa kuluria kunyumba. Miri mioneshaka habari ya mubiri moya muzee hapa, ule alikuwa anesha kupitisha miaka 80, alianza kukatala kufwa, barionesha bantu wote baombe Mungu ashimubebe mbele. Sasa dada moya tu alienda kumfuata ule alimshikiaka pale kuna ubiri mu miaka ya mingi, senduku weye ulituhubiri asema kule ng'ambo ni kwa utukufu, sanjua nini kunongopa kwendako? Ilikuwa ni ulizo ya mzuri, lakini mimi niko naimba pamoja na mwimbaji. Oh, mimi napenda kumwona ule alinikufia, kazi yake itukuzwe kila mara. Ni nini inakubakilia inetubakilia sheba kwa amini hapa pa dunia? Shima huzuni, mangaiko, kushikia mubaya nebi bingine byote. Eri ula na yua kwamba Bwana alitutayarisha fwashi. Eri ule kuna hakikisho ya kwamba wakati hii maisha yetu hapa dunia itashimama kwa lote, tutaikala na Bwana. Haina tu paka tumaini ile tunayo ndani yetu, lakini ni hakikisho, ni ya upekee kama mimi naweza kuisema hapa, ni mkipekee sana zaidi mwi mashiku yetu kusema mumakao mumafuashi ya mingi bapolitisia mbegu naitumia kumumoya alisema mbele yetu kukumoya alisema kukufuashi kuna makao ya mingi pasho kutaya njina ya Bwana wetu njile bananjika mu Jean 14 kuku makao ya mingi munyumba baba yangu kama ikukuyemo miri pashi kumioneshayo, lakini minenda kumitengenezea fashi. Jean 14 verset 2. Na mbya kweli mwile wakati au wakati mule shesa kanisa mwe wakati ya mwisho tunajitayarisha kunyakuliwa mwe dunia jo tuingie mutukufu ya kule ng'ambo mwile makao. Sasa pa dunia mapolitiki madini bengu nasema yulu ya nyumba mule makao mapolitiki yote bengu nasema oh, nyumba iko na mafwashi ya mingi, bote beko na mafwashi, maparti politiki yote kwa mona fwashi, kuku madini yote kwa mona fwashi, njo tamko moya moya bananza na boko tumia, lakini abina ta bya karibu. Kama unaangalia mudunia tuko naona namna kani bintu byote bikunenda kuungana. Tulisema waziwazi, hii uwezo ya mwisho ni Europe Unie, ni uwezo ile iko basha kuyunga. Hii uwezo njo banesha kuitawala kwa huyu ndumba mkubwa mpaka hivi banayanjika mu Apocalypse 17. Tukunaone mambo yote mbele za macho yetu kunatimizwa. Tunaweza kukumbuka masauti ya Bwana wetu pale hii mambo itaanza kufika, munyoloke, mulamushe bichwa yenu juu munayua kusema ukombozi yenu inakaribia. Luc 21 verset 8. Shie njo kizazi kya kwanza kinavumbula sema kio njo kya mwisho. Mbele yetu kulikuwa bizazi bya mingi bilishikia biliongolea kurudia kwa Bwana, lakini shei bya kweli njo kizazi kya kwanza kile kinayua asema kio njo kya mwisho. Hii sauti nayo hapa sema pale mutayua, aenda kusema munawazia au munaona pale munayua kusema ukombozi yenu inakaribia. Eske munashikia chanisho? Mwii bizazi bilipita, banduku na badada baliongoleaka kurudia kwa Bwana, lakini mwile wakati yabo hii maprofesi ya maandiko ilikuwa yatimilika. Balikuwa bayaone bitu kunaona, balikuwa bayaonja ibi shetu kunaona, njo pale pe kwa chanisho bo balianza kuwazia kusema wakati inakaribia, lakini she tunayua wakati hii bintu binaanza kufika, munyoroke, mulamushe bichwa yenu juu munayua ya kwamba ukombozi yenu inakaribia. Eske she bote tuneyua ile? Ndio, haina kuwazia, tuneyua.
Kufuatana na hivi maandiko inatimizwa ya kwamba tunakaribia kurudia kwa Bwana. Muniruhusu nimisomee kwa maandiko mu Biblia, niseme po kiloko Esaïe chapitre 40, Esaïe 40. Hapa milipenda kusoma ku verset 6 kufika ku 8. Esaïe 46 kufika ku 8. Sauti mwe nasema lalamika, ni kusema ubiri au ubiri. Miliuliza, milijibu, ni ubiri nini? Sema muntu wote kusema yani kuangala kwake kote kukusaa paka ima fleur ya mashamba. Verset 7, ua iko na kauka na riani inakauka na fleur inaanguka wakati mpepo ya Bwana inapita pale. Hakika bantu bote ni mayani, mayani inakauka na ua ile fleur inaanguka, lakini sauti ya Mungu wetu yo iko na dumu milele. Tunekalaka tukunasema sana, ni ya mafaa sana kuamini neno la Mungu mpaka vile Mungu alisema. Tushitafsiri, tushilete mana, lakini kuyamini mpaka vile nibisema. Niko naiona mara mingi pale niko naenda mainchi na mamakutano ile inaisha kuivya mu mazoezo aina muneno, niko navumbulaka mara ngapi ni ya mafaa sana tu zambarishe hii kweli barituonesha, hii baritufunulia, tupate kuionesha taifa ya Mungu, kubaonesha kusema Bwana ali acha bantu babake paka vile bashokufahamu, lakini hapa sasa kunaita boti barudie kumandiko. Njo ili mambo ilifika ku Nairobi, ulizo moya ya askofu Ditonga aliniuliza sema, ndugu Frank, kama Bwana anakuwa ibu shiku njo kubeba bake, eske bale banamini hapo sasa nabo batenda au hapana? Mimi jibu kama Bwana anakuya kumbi batakuwa pamoja naye. Kisha mimi ongeza, mimi najua kule kunafia kwenda na mambo yako. Yaraanza kutafuta paka pa ukimbilia, njoo aseme ubatizo haina na mafaa kwa ula naamini. Pale tuko na mambo ya mafaa, yote ni ya mafaa, yote ni ya mafaa mokovu, yote ile Bwana wetu alisema, yote ni ya mafaa. Ya alisema mwende mufanye mataifa yote ikwe banafunzi mukibabatiza. Ni Mathieu 28 verset 19. Ni amri ya Bwana wetu ile tunapashi kutii. Ni sauti iko pamoja, hii sauti inambatana na Mwezai 40 iko Psaume 103 kuanzia verset 14. Psaume 103 14. Kwa maana anayua tuku bali tufanya na nini, ekuna tukuona, ekuna kumbuka kwamba tuku mavumbi tu. Verset 15, muntu mashiko yake kusanyanshi ekuna meremeta paka saa hii mafleur ya mashamba. Verset 16, wakati mpepo inapita pale ainapo nafashi ile ilikuya haitamuvumbula tena. Verset 17, lakini wema ya Bwana yo iko na dumu, wema ya Bwana iko na dumu kwa lote, kwa bale beko na mongopa, buluma yake iko yulu ya batoto ya batoto yapo. Verset 18, kwa bale banachunga amri yake, beko na kumbuka maamri yake njuu ya kuitumikia. Miliweza kulinganisha hii neno ya mwagano la kale na Ephésiens 2 verset 10. Milipenda nisome andiko Ephésiens 2 verset 10. Hapa banaandika hivi, Ephésiens 2 verset 10, kwa maana she tuku kazi ya mikono yake, tuliumbwa ndani ya Yesu Kristo juu ya matendo mazuri ile Mungu aliumbaka zamani njuu tupate kuitumikia. Mu Psaume 103 tulisoma mule ku verset 14, anayua sheye alitufanya na nini. Kama unaangalia pa dunia hivi tuiko tuku biumbe binyonge, lakini kumacho ya Mungu tuko na bei. Ni kusema ni kazi ile Mungu mwenyewe alibamba mu yake mikono. Niko nasoma ku verset 10 ya Ephésiens 2, kwa maana tuku kazi yake, tuliumbwa ndani ya Yesu Kristo juu ya matendo mazuri ile Mungu alitangulia kuumba njuu tupate kuitumikia. Muntu anapashe kutayarishwa mumilele kwa Mungu. Inafai Mungu amutayarishie kutayarishwa kwa milele. Tunekalaka tukunisema sana Juu Mungu ni milele hata milele, na mapla yake inapashwa ni mapla ya milele yote, na neno lake mpaka vile tulisoma iko na dumu milele hata milele. Hakuna namna ingine bikuye bya kuachana. Pa ile mimi napenda nisome mu 1 Pierre 1, 1 Pierre 1. Hapa Petro eko na luria pa ile andiko ya mwagano la kale, eko nasema hivi 1 Pierre 1 kuanzia verset 23 kufika 25. Verset 23: mwei mulifanika upya, haina kwa mbeko ya kuharibika, lakini kwa mbeko ya kuharibika, kwa neno la ai ili kuna dumu ya Mungu. Juu muntu wote kusa mayani na utukufu yake yote kusapaka mayani, mayani nakauka na ile ua fleur inanguka, lakini neno la Bwana yo kuna dumu milele. Na ile neno njo ile balimitangazia kwa Injili. Hapa Agano la Kale na Agano Jipya baitenge. Hapa Injili banaweka mbele za macho yetu sawa neno la Mungu. Neno la mahubiri ya msalaba ni majimu kwa bale kunapotea. Beko tunasemaka ko kama Mungu alipenda kutuokola ashikupashi kutuokola mwina muna ishiwe bantu banaweza kufikia wapi kulisabu juu banze kumuonesha Mungu, beko natafuta kumuonesha Mungu namna yeye kufanya. Mungu njo shefu, Mungu ye njo kuna beba mipango yote. Eri muntu ule kuna boka ene kwenea na heshima juu ya Bwana, njo akuichika yote ile mpaka vile Mungu ekunitupayo kwa neema. Tunaweza kuya kachikachi ya bale banaamini lwabo tu, abaulize juu ya nini ibi, juu ya nini ibi bilifika hivi au juu ya nini bilifika vile, lakini bo banaamini vile andiko inasema juu baraka ya Mungu ipate kuwa yulu yetu mutele yayo yote. Eske muna na mashukuru vile Mungu alitutosha kukangala koti, alituingisha mukweli, kusema muimani ya kweli ile kunaleta bujima, bujima bwa Mungu. Njo mwile namuna banetuunga kwa Mungu. Mungu wetu huyu ni Mungu wa milele, neno lake ni neno la milele. Hapa pa dunia kuna bantu bale banesha kupokea bujima bwake bwa milele. Nikusema bantu bale balikuwa bakufwa bana kwa sasa banatoka kulufu banakuwa bajima. Kuna bakia tu ile na bakia tu ni mambo ya wakati mbele wa mwisho, bakufwa bashikwe bakufwa, bakuoza bashikwe tena bakuoza. Tunayo kintu kimoya, hii mambo itafika pai napo. Minapenda kusema bya kweli, shenjo kizazi kya kwanza kila kiwazie kila kiamini tu, lakini kinayua kusema hii mambo itafika. Kizazi kya kwanza kile Mungu alifanishia neema ya kuishi kutimiza kwa mapu ya wokovu vile Mungu ataimaliza. Mina luri hapo Paul alisemaka hapo bamitume baliongolea baminifu bamingi mui miaka kadiri 2000 inapita, lakini Mungu mui wakati alitweka ni neema kani ya kuweza kuishi hapa sasa. Leo Bwana atatuonesha. Eri macho yenu njui kunaona, mashikio yenu njui kunashikia, kufuatana na Mathieu 13 verset 16. Ndiko namionyesha kweli banabii ba mingi na benyaki ba mingi baritaka kuona ile Mungu naona abakuione, bashikie ile Mungu nashikia abakuishikie, lakini barirudia kunyumba mbele yetu. Lakini Bwana ye kuna peleka hii mapo yake ya wokovu mpaka na mwisho. Tunaweza kuona nuru ya neno, na mwile nuru tukunaonamo nuru ingine. Mara ngapi tuliisema wakati neno la unabii baneyangazia tokea mbingu ikunangaza sawa mwangaza mufwashi ya giza. Sasa ile neno inafai baifunule kwa roho, njo kwa maana tukunaisema sema Mungu munamuna ya upekee Aliweza kutumia ndugu yetu mpendwa ndugu Branham njuu ya kuweka hii neno tena yulu kabisa, kuifunula juu ya kufanya hii neno alifunula ikwe neno la ai, hii neno yenye kuandika ikwe neno ile alisema, njuu hii neno ya Mungu itusumburishe, njuu na she tuingie mwi neno batuyenge pa hii msingi takatifu sana ya imani, juu na she tupate kumwabudu sasa Mungu muroho na kweli. Ku verset 26 tulisoma mu 1 Pierre 1, lakini neno ya Bwana yo kuna dumu milele, na hii neno njo ile mulishikia, njo ile bali mitangazia sawa injili ile kunaokola, sawa injili ya Yesu Kristo, habari njema ile kuna fungula, ile kuna leta furaha, njo ile Mungu wetu alituonesha mu Apocalypse 14. Nambatana na hii msemeo ya milele hapa banasema mo mambo ya injili. Apocalypse 14 verset 6. Kisha miliona malaika mwingine ule alianza kuluka mumbingu, alikuwa na injili ya milele njuu ayutangazie kubakaji bapa dunia, kuma taifa yote, makabila yote, malugha yote na bantu bote. Hapa ni mambo ya hii milele, mambo ya injili kuna dumu milele. Huyu Mungu wa milele ule alitupa bujima milele ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, eko na injili ya milele, eko na injili kuna dumu milele. Bote bale banapenda kuokoka inafai baichike njuu baokolewe. Hapa napo hii neno ikunatimiza iko Matendo ya Mitume, sema Mungu bila kubalula hii wakati ya shokuyua ni Acte 17 verset 30. Atuishi mwa mashiku ya Luther, ya Zwingli, ya Calvin au ya mashiku ya Wesley au William Booth au Finney, Moody au aba bengine bote. Tunamini sema hii mambo hakuna namna ingine ibadilike. Kama mtu kunauliza si mambo itafanyika je, mimi naweza kumipa jibu pa ile baniandika peupe peupe maandiko mu Zakari chapitre 4, Zakari 4 verset 6, Zakari 4 verset 6. Pale alisema tena, hii njo neno la Bwana banaonesha Zorobabel, haina kwa uwezo wala kwa nguvu, lakini ni kwa roho yangu, ndivyo Bwana wa majeshi anasema. Haina kwa uwezo wala kwa nguvu, lakini kwa roho yangu, ndivyo Bwana. Hii baniisema pa nini? Ni pa mambo inaangalia ribwe, hii ribwe yenyewe ya mkona, ribwe ya mwisho. Ni misomei mambo mu Zakari 4 verset 7. Zakari 4 7. We kunani we mulima mbele ya Zorobabel, we mulima mkubwa mbele ya Zorobabel, batakulebela ye ataweka ribwe ya mkona na bikelekele ya nguvu. Nema nema njuu yake Bwana Mungu alibeba hii mzigo. Ni hakika ile asubuhi ya mkaji moya magharibi, ile ilikuwa ni mkaji moya magharibi, mu Psaume 118, ilinikumbusha Psaume 118, banaandika mu mambo ile siwezi kusahabu. Psaume 118 kuanzia ku verset 22. Ile ribwe bakuyenga balikatala, yo njo inakuwa ribwe inyewe ya mkona ya kuanzia po mayengo. Mwile wakati bakuyenga abakuone fwashi ya kweka ile ribwe ile. Ile saa njo yenyewe ribwe inyewe ya kwanza kuanzia hapo majengo, njo ribwe ya mwisho tena. Baliikatala ile ribwe, baliitupa, banandika verset 23. Ni ile mambo ilitokea ni kwa Bwana, ni mujiza kwa macho yetu. Mwile wakati bali mkatala Bwana sawa ribwe lya mukona, leo bana mkatala na mangoma na maparapanda na nzenze sawa ribwe lya mwisho. Lakini bote beko nayenga manyumba yabo, banaandika muneno la Mungu, kama Bwana shiyenge nyumba, bale bote beko nayenga beko natumika mbule. Yesu alisema, mitayenga kanisa yangu na hii milango ya pali pabafu haitaweza kuitawala.
Ni Mathayo 16:18. Iko nasaidia nini majengo yote kama ribwe ya kumwanzo, ribwe ya mwisho, kama aina kuile majengo ili ni paka ule kuna yenga kufuatana na modeli ya Mungu, ye njo ule anaweza kuyua kusema bile beko na yenga kumbi binaweza kushimama mbele ya Bwana. Sasa muwaze ku verse ile inafuata, banasema tena hivi ku verse 24, Psaume 118 verset 24: ni hii njo shiku ile Bwana alifanya ipate kwa kwetu sababu ya furaha na kushangilia. Ilikuwa ni shiku ile Bwana alifanya. Yokovu ilipashi kutoka kwa Bayuda ilikuwa kwa mataifa bo ilifai bamukatale mkombozi wabo juu shitu mumpokelea kwa bamoya ribwe la kwarisho, ribwe la kikwazo, lakini kwa bengine, kwa bale banamini anakuwa ribwe ya mukona ya bei kwetu shei kwetu inakuwa ribwe ya mwisho ya bei juu bya kweko. Ye njo wa kwanza na wa mwisho, ye njo Alfa, ye njo Omega, ye njo wa kwanza na wa mwisho. Oh, mara ngapi kuona hii mambo kufuatana na ufunulo ya Mungu, haina kwa uwezo, haina kwa nguvu, haina kupitia ile bantu banaweza kufanya, lakini kwa roho yangu ndivyo Bwana anasema. Sa vile ile mambo iko sawa, tunaweza kwa na hakikisho tele muwazi hii mambo balitutwikayo tupeleke kanisa kukamilifu, haibipashi kuwezekana. Atupashi kuya namna kanya kubifanya, lakini yeye anayua, anayua wakati, anayua je na itafika je wakati kani na itafika mpaka vile. Ni hakika Mungu alikombola kanisa. Paul alionaka, alikuwa anisha kuona yote, aliona namna kani bibi harusi kupale bila taka mbele ya kichi. Yohano naye alimona pakisanga Patmos. Paul mnamona ya kipekee mu Efesiens 5 na maandiko mengine. Paul alikuwa anisha kuona kanisa inisha kumalizika, yashotaka yasho kikunjo, yene kunawishwa, yene kusafisha muneno mumai ya neno, yene kutakaswa mukweli ile balitufunulia kwa Roho Mtakatifu, juu tupate kupokea hapana tu mumisemo bule, lakini mabaraka mubya kweli ya Mungu kuipokea juu tupate kushiriki kumalizika. Hakuna mtu anaweza kuleta kuchola mwimambo au kusola bingine. Tulitayarishwa tufanye hii maonjo yote na Mungu, kisha tumwachirie ye moya atimize, amalize mpaka tupate kutambuka, tutoke mukuona tu, tupate kutoka muimani tuone ule Bwana alianza ndani yetu ikazi atemaliza, njo ile siku ya Yesu Kristo. Njo vile banandika haina mbele, lakini njoo ya siku ya Yesu Kristo. Bwana nayua ile siku itafika wakati kani, ku kitu kimoya kikunyakika ile siku basha kutayarisha ile siku fulani, ile siku Bwana mi atabeba bake bendi kwake, bibi harusi atakuwa mkamilifu, washo nkosa, washo kikunjo, mwene kuvala byeupe, washo kupa kumbambia nkosa. Ile itafika kwa uwezo ya neno, kwa uwezo ya damu, kwa uwezo ya Roho. Itafika ile mambo itatimilika, itatimizwa. Tunaamini mpaka vile tunapenda tumombe Mungu aitimize, aifanye ndani yetu njuu ya utukufu na sifa ya jina lake takatifu. Amina. Tuombe. Baba aliye juu, tunakushukuru kwa moyo wote njuu ya uwepo yako takatifu. Tunakupikia aksanti njuu ya neno lako takatifu, njuu ya damu yako takatifu, njuu ya Roho yako Mtakatifu. Tunakupikia aksanti njuu kuna kanisa ile we mwenyewe unatakasa, ndiyo ile itatakaswa, njuu bila utakaso hakuna muntu atamwona Mungu. Mpendwa Bwana, timiza ndani yetu kusafishwa kwa ndani, kutakaswa muwote, kujitoa muyote, kulitoa muyote kwako. O Bwana, njoo upate kututumia, kutubariki, kutufanya tukwe baraka. O mpendwa Bwana, tunakupikia aksanti woku mufalme, wokukuani Ulitoa damu yako sawa mkombozi, sawa mkondo wa Mungu, njuu upate kupata bantu bale we mwenyewe ulikombola sawa mapato. Bantu ulibafanya banakuwa bafalme na bakuhani, bantu batakatifu, bantu bako, njoo kwanza kutangaza mauwezo ya Mungu. Mpendwa Bwana, hii ni kazi yako njuu hakika hapa sasa tuko batoto ya Mungu. Kile tutakuyaka kiaonekana, lakini tunayua kwamba wakati ile itaonekana na she tutafanana naye. Haleluya! Tunakusifu, tunakushukuru njuu ya hii siku, njuu ya hii kazi. Salama, furaha ionekane kwa Roho Mtakatifu, ipate kuingia mkila roho, njoo tupate kuimba wakati yasema salama inaingia mu yangu nafsi. O Mungu, tosha kutokuamini kote, shaka yote, tukuza jina lako, hakikisha neno lako, utufanye tushukuru, tukuwe na furaha muwepo yako. Kwako Mungu wa uwezo yote, mara ingine tena kwako njuu ya mambo yote, kwa moyo wote mashukuru njuu ya hii na safari ya mwisho. Bamingi banashikia sauti yako mpendwa Bwana, zala onesha bachungaji kufatana na roho yako, bali we mwenyewe unaweza kuongoza kuyenga chie tukwesa bafanya kazi pamoja na we Mungu. Mpendwa Bwana, mavuno ni munene, lakini bafanya kazi ni kiloko. Mara ingine tena tunakutolea yote, tunakomba oh, nyanyula uso yako, utuongoze kwa roho yako, utupe salama yako, utuongoze mapumziko yawe Mungu, njuu tupumzike kwa makazi yetu, tupate kupumzikia ndani ya Mungu, mkazi ya Mungu ili ilitimilika ku Golgota. Tunakupigia asante, tunakusifu, tunakuabudu wewe Mungu mwaminifu, Mungu wa milele wa uwezo yote, tunaifanya mujina la bei wa Munazareta. Haleluya, haleluya, amen, amen.